Choka nakuja na mgeni unampampa makorokoro matusi nini. Mbao.
Baba Liamu, Mungu anakuona lakini.
Kuambia Mungu ana macho nani? Nilikuja na mgeni hapo, unaona sasa. Mmeongea ongea tu.
Oya Mapa, uko wapi mwanangu? Tokea home chap kwa haraka. Eh. Ule mchongo tayari ushatiki. Eh. Chap mwanangu. Aya poa. Hati kila kitu mimi ninavyo, nishamaliza. Aya freshi. Aya.
Salamu alaikum Lamia.
Waalaikum salaam, shoga yangu kwema?
Nitokako mimi ni kwema. Ehe, afadhali hata nimeonana na wewe njiani hapa. Hivi wazee wa mtaa huu hivi wana nini jamani?
Wamefanya nini kwani?
We, huwezi amini, nimekutana na mzee Mageto leo. Akiwa na mwanamke, mwanamke mwenyewe ni shangingi. Unajua shangingi? Yaani leupe, akiwa kamshikashika.
Salamu alaikum. Samahani kaka. Kwa hili ninaoenda kuambia, kama nitakuwa nimekukwaza, naomba unisamehe kakaangu. Lakini niwe tu mkweli kwa mambo ambayo ananifanyia shemeji yako, uvumilivu kwa kweli unaenda kunishinda. Yaani leo tu hii ametoka kuniletea mwanamke hapa, amekuja naye mpaka ndani.
Sasa jamani, watu kushikana ni vibaya?
Sio kushika tu, aje akaja akamkumbatia. Mwezi mtukufu wote wa Ramadhani hajaogopa kitu chochote. Wewe kwa wewe kuweza.
Nimeongea, nimelalamika sana. Eh? Lakini cha ajabu baada ya kutoka hapa avyoondoka hivyo, karudi amelewa, yani amelewa chakali, yani amelewa hajitambui. Kwa hili kaka, mi naomba tu, yani naona naelekea kushindwa kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nilijua labda tutakaa tutasali kwa pamoja.
Shoga yangu, naona sasa unataka kunitia dhambini. Yaani hapa naona umenisimamisha, unataka tuanze kuwateta watu. Mimi hizi habari sizitaki mwezi mtukufu. Nimefunga, nataka nijichumie sawabu zangu. Habari za kuteta watu nishaziacha. Sitaki kabisa.
Muone huyu. Sasa wewe umbea naye. Mimi sinakuja kukupa tu taarifa. Haya, hivi ninavyokuambia hapa nani anakuona? Nani anakuona nakuuliza?
Tutafunga, tutaomba Mungu na kuomba dua kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele za haki. Lakini hiki anachonifanyia hata funga zangu naona kama haziendi sawa. Yaani sijui kama Mungu amezipokea funga zangu au la.
Sawa, watu wanione ila Mwenyezi Mungu si ananiona. Au anioni naye? Mimi habari za umbea sizitaki. Kwanza hata ufanani. Hivi umejiona kwanza na hilo juba lako lilivyokuwa kubwa? Alafu unakuja kunisimamisha hapa unapiga habari za umbea kuhusu watu. Ah ah, shoga yangu. Kwa hilo tu naomba tu nikuache. Maana huna cha maana cha kuniambia.
Mungu, naomba msaidie mume wangu, mbadilishe. Duniani tunapita.
We usiondoke shoga yangu, sijamaliza. We vipi? We unajua kuna hilo tu. Yako mengi shoga yangu, nataka nije nikwambie. Muone huyu. Haya, shauri yako.
Sasa Shonda, wewe ni mtu hatari sana. Yaani kizazi, nakupa vyeo vyako, unatisha. Yaani sijaamini kwamba itakuwa ni kazi nyepesi kiasi hichi. Lakini kwa upande wangu mi mambo yameshakaa fresh, mambo yameshakaa good, good na lee kabisa. Kwa hiyo nishampata tajiri, yeye kusema kwa upande wake kutokana na ile nyumba jinsi ilivyo, yeye atatoa milioni 17.
Hati yangu iko wapi?
Ati?
Yeye anatoa milioni 17, mimi si unaona jinsi ilivyokuwa loko.
Sema nini? Unazingua mwanangu. Mbona pesa ndogo eh? Isijekuwa unanipiga hatutoelewana. Hey, nadhani unanijua vizuri.
Sasa Shonda, mimi na wewe ni watu ambao tumefanya biashara kwa muda mrefu sana, na ukitegemea si kwamba ni juzi ama jana, ni kitambo. Mimi nawezaje kukupiga? Wewe ni mtu wangu, afu ni ndugu yangu, tuseme kwa ukaribu zaidi.
Hati ya nyumba iko wapi?
He? Ina maana unatembea na hati? Hati sinakaa ndani, kwa nini utembee nayo mfukoni?
Jonjo umenipatia.
Ila leo naona leo perfume umeutwika vibaya mno.
Hii ya leo umenipa hii kali, yaani babu kubwa. Raha sana. Ujue ndio maana mimi sikupendi kimasiara, nakupenda kweli.
Eti eh?
Sitamani hata nikukose hata siku moja.
Mbona mimi nakupenda jamani, ba mpenzi wangu.
Kama kweli unanipenda basi wewe ni busu.
Hilo tu.
Busu hapa. Ah.
Umefurahi eh?
Yaani hapo naamini kweli wewe tutafika mbali. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kila siku ulikuwa unapiga kelele hati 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 hati. Leo nimeamua. Nimefika pale nyumbani wamepiga piga kelele zao, mimi nimechukua
Katia mfukoni.
nikasema hii naenda kuweka kwa mtoto. Subiri uone, maana usiandikie mate wakati mate yapo. Unaona? Soma
Ile kweli baby.
yenyewe hiyo safi.
Asante sana baba mpenzi. Unajua nini? Yaani hapa ipo sehemu salama. Kwa hiyo siku yoyote ile utakapohitaji utaipata.
Wala hamna shida, mimi wewe nakuamini kwa mzee Sugu niliyokumbua.
Ndio maana nakupenda.
Hadi Ramadhani ikisha nitakuwa nishafaidi sana.
Nahisi hata na mimba juu.
Sasa hapo mpika mikae.
Subiri kwanza. Hapo naenda kwanza.
Hivi unamwelewa huyu?
Sikilize, ile nyumba ukiangalia na single haijapigwa rangi, haina plaster. Kwa ana haki ya kutoa milioni 17. Tusije tukapiga teke fuko la hela tukaja tukajutia mwisho wa siku tukaja tukampata mteja milioni 5 tukawa tumefeli. Tuchangamkie fursa.
Sawa mwanangu, mimi sina neno. Cha msingi biashara ifanyike, tupate sasampa.
Iko ndo cha msingi. Kwa sababu gani? Hapa tuendekezi mapenzi. Yaani dakika ya mwisho bidi tufanye biashara, tuvute mpunga kibindoni, tumwache mzee analia kama mbwa. Yaani dakika ya mwisho ni sisi kula hela. Oa, hapa si pa kukaa tena, nataka tuuziwe ng'anya.
Kinachofuata sasa, tukishapata pesa tuhame.
Oa, safari sasa tunaingia Morogoro, tunaenda kubaruza huko tena.
Ah, Morogoro.
Hiyo Morogoro sio hapa tena.
Hamna mwanangu. Twende Mwanza au Dodoma. Sababu kule ndo kuna pesa nyingi. Alafu kuna matajiri.
Mwanza tutapigwa mawe, kuna mawe.
Vipi? Unataka kuingia nyumba za watu bila hodi? Hata bila salamu?
Habari yako kijana?
Salamu.
Nilikuwa na mhitaji Shonda.
Shonda? Shonda ndo nani?
Mdada fulani hivi mweupe mweupe hivi, mnene kidogo, ana nywele nyingi nyingi hivi. Anaishi humu ndani.
Nisikilize Shaka Zulu. Yaani mpaka ninavyokuita tuje tukutane hapa, maana yake mambo yameshakaa fresh. Yule mtoto wa kike mimi ameshanipangilia kwamba hati anayo, yani anayo kashaishika. Kwa hiyo kilichobaki, mimi nataka msaada mmoja tu kutoka kwako. Umtafute mtu ambaye ana IQ yake at least kidogo, shule ameenda kashata form 4. Si unajua kitabu anakijua jua. Nataka mfunge mpaka kwa yule mzee pale. Mwende mkamchekeche kwamba nyumba imeshauzwa, ili mradi tunapompeleka yule mzee sasa anayenunua ile nyumba akute hamna mtu. Sio tunafika pale kutatana ng'anya la vitoto mara nani anapita huko apita huko. Ah ah. Tutakosa hii biashara kutokana na hii ni pesa na sisi tunahitaji hela. Sijui umenielewa, inabidi tuweke serious. Kwa hiyo inahitajika apatikane mtu ambaye anakijua kitabu.
Huo mdada unayemzungumzia wewe amehama.
Amehama? Amehama lini?
Kuhama mtu si anahama muda wowote na siku yoyote au?
Leo mimi nilikuwa naye hapa. Nimeondoka muda si mrefu, sikumbuki tu ni mida gani, lakini nilikuwa naye.
Kwa mwanangu, yani kwamba uchawi ndio huo tu.
Yeah.
Sikiliza, umeona? Uonyewe sio uchawi. Alafu mpaka dakika hapa uchawi ushaisha. Sema nini ujue katika hiyo hela mimi naishi vipi askari wangu?
Yaani ipoje bwana Shaka? Yule mtoto Shonda akasema kwamba katika hiyo mali atakapopata pesa mimi atanitunuku milioni 5. Na milioni 5 mimi siwezi nikakuacha hivi hivyo mwanangu sana wa muda mrefu. Katika milioni 5 mimi nitakupa 2.5, mimi nitabaki na 2.5. Yaani iwe fresh. So mimi nikuzidi, siwezi nikakuzidi, alafu chafu yangu utakuwa umefanya kazi kubwa na hiyo utakapopata utawagaia na wao ambao utakuwa umeenda nao. Sijui umenielewa?
Sasa anahamaje? Amehamia wapi?
Kiukweli sipajui wapi amehamia. Ila nachofahamu mimi amehama hapa, katoa virago vyake na mimi ndo mmiliki wa hii nyumba. Niko mimi na familia yangu kama nilivyokuambia hapo awali. Kuna lingine?
Nisaidie tu kama yupo, naomba uniitie.
Hivi una akili kweli? Mimi natoka kukwambia nini na wewe tena unaniambia nini? Nimekwambia Shonda amehama, niko mimi. Yaani kwenye hii nyumba mimi ndo mmiliki kwa sasa hivi. Kwa hiyo sijui wapi amehamia na wala usije tena hapa kuja kusumbua watu. Unaweza kwenda mzee wangu.
Hiyo hela mwanangu ujue. Hiyo hela ujue mwanangu, mimi chizi ujue, alafu mwenyewe ujue mwanangu mpaka dakika mwisho ujue unajua ujue.
Mimi siwezi nikakuletea ugaigai kutoka na wewe mwanangu.
Au sio?
Wewe mwenyewe unaelewa. Siwezi nikakuletea ule uzanduzandu, a a. Yaani ni uhakika.
Basi sikiliza, au sio bwana? Uchawi ushaisha mwanangu, wewe niachie mimi, au sio bwana? Na mwanangu mmoja utantuza, au sio? Kutokea Mbagala juu juu huyo. Huyo umeona pigezi hapo hizo? Yaani ndio sasa. Yaani kwamba yani ndio kila kitu. Yaani kwamba fresh.
Sasa usiseme nduza afa akaletewa usangala, akaletewa mapangala, mwisho wa siku akaanza kuleta habari za oh a a, isije kuleta dharau. Mwisho wa siku mimi nataka mtu kweli uende na mtu jeshi, mtu kazi, mtu kazi.
Wewe unijui au?
Au umenisahau kichau wangu?
Sasa mimi nakusahau vipi mwanangu Shaka?
Awe.
Hizo.
Oya, zitaita basi.
Au sio?
Ah.
Shonda!
Wewe mzee. Wewe vipi? Watu wamepumzika, watu wanataka. Wewe vipi? Wewe hebu nenda bana. Shonda, Shonda. Ulimweka au?
Sasa Shonda ana maji na hati yangu.
Wewe mzee, nitakuitia mwizi. Wewe vipi? Ndio wazee mkizeekaga mnakuwaga hivyo au?
Mjini hapa. Sisi ni watoto wa mjini na tumemweza.
Ila wewe.
Mimi kiboko.
Hawa.